Mtazamaji wa Home TV Base, leo ni siku nyingine ambayo tumekuletea interview ya msanii wetu ambaye anafahamika kwa jina la Deloyce. Deloyce, mambo ni aje?
Safi kabisa.
Karibu Highland.
Nashukuru sana.
Si unapapata hapa?
Ndio, ndio.
Kesho ni tamu.
Ndio kabisa.
Deloyce, mimi nakufahamu kama Deloyce, lakini watazamaji sijui kama wanafahamu majina kamili. Beba majina yako kamili.
Kwa majina yangu matatu naitwa David Alois Marandu. So jina la Deloyce limetokana na combination ya David na Alois.
Umekuja na wana ambao tuko nao hapa, kuna bibie hapa, lakini pia kuna mshikaji hapo. Hebu tutambulishe kwanza hawa watu ni kina nani?
Kushoto kwangu nimeambatana na mwanakaka anajiita Justin au Hamenya. Kwa hiyo ni rafiki yangu, ni roommate wangu naweza nisema hivyo, na so roommate tu, pia ni classmate.
Okay.
Yeah.
Mwingine?
Upande wa kulia yupo mwanadada Lilian Shayo. Naye ni rafiki yangu sana sana, ananikubali sana muziki, yani katika watu ambao wanakubali muziki wangu kwa Kigoma. Wengi wanakubali ndio, lakini wale the top anaweza kawa mmoja wapo.
Deloyce, muziki rasmi umeanza lini?
Tangu nikiwa form 1 2018.
Au ulianzaje? Yani ulianzaje mpaka unapata wazo la kuingia studio? Ulikuwa unaimba kabla au ulipata wazo ulipataje?
Mimi nilikuwa sijishughulishi na muziki kabisa, lakini kwenye nilikuwa najishughulisha kipindi cha mwanzo kabisa nilikuwa nafanya dancer. Kwa hiyo nilipoingia form 1 nikawapenda sana watu, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaimba pale shule, wanaenda kurekodi studio, wanatoa hela. Siku nikajaribu kwenda na kuwaomba nijisikilize tu endapo hata mara moja. Kwa hiyo nikaomba na bahati nzuri walifanya hivyo, na nilifanya ngoma fulani ya Rayvanny alifanya na Gucci inaitwa Jennifer. Ile nyimbo nilifanya na sikutegemea jinsi ilivyopokelewa, kwa sababu niliimba tu kama kuimba sema msichana, ikabidi producer alikubali sana jinsi nilivyoimba, ikabidi akaniambia kwamba kwa jinsi ulivyofanya vizuri hivi nitakutafutia namna ufanye collab na mtu mwingine wa nje kabisa mwenye management kabisa. So sikutegemea kabisa kama itaweza kuwa hivyo, na huwezi amini, na alinisaidia kweli. Akampigia huyo dada, alikuwa kwenye interview kama hivi, kama kwenye interview alikuwa Kilimanjaro. Akapigiwa simu akatumia ngoma yangu nikiwa hiyo siku hiyo usiku. Then baada ya hapo alikubali sana, akasema nikimaliza interview mimi nakuja mwenyewe kuifanya hii project. Kwa akaja na akaifanya, nikai release. Baada ya ku release ikawa yani amazing sana, watu walikubali sana ngoma. Kwa hiyo nikawa yule producer ikabidi aendelee kufanya connection, asiwe ananichaji hela tena. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia nipo kwenye label ni kwa sababu ya producer anaitwa Vampire au Junior the Piano Boy.
Wakati unafika studio kwa ajili ya kuomba kujisikia, yani ile kujifurahisha, afu baadaye producer anakuambia mimi nakutafutia msanii ambaye yupo kwenye management ili usaidiane naye, ulijisikiaje?
Kwanza sikuamini, yani sikuamini kabisa kwa sababu nilijisikia furaha ya kupitiliza. Kwa nachomshukuru ni Mungu ni kwamba kila kitu ninachokiomba kinatimia kwa wakati.
Au kuanzia hapo ulipoanzia hujawahi kwenda studio nyingine kutoa ngoma?
Hapana, hapana, sijawahi kwenda studio yoyote, na nafanya project zangu kwa huyo Junior the Piano Boy, na tupo sasa hivi under management, tunamanagiwa na tupo kwenye label inaitwa Rigo Sound, na bahati nzuri na kwenye label mimi ndo CEO wa label. Kwa hiyo namshukuru sana Junior the Piano Boy.
Yaani mpaka inafika hatua unapewa CEO. Hebu tupe siri kwanza hapo aliyogundua producer, labda wewe unaweza ukawa unaiona hichi ndio kilichomfanya producer akanifanya mimi niwe CEO wa lebo.
Mimi nachoona kwamba kilichomsukuma zaidi afanye anifanye mimi kuwa CEO ni kwamba nilikuwa na passion sana. Kumbuka nilikuwa napenda tu kufanya, lakini furaha yangu ilikuwa ni kujisikiliza. Kwa mpaka nimuonyeshe kwamba naweza kufanya kitu hivi, nikaonyesha passion zaidi, unajua. Kwa hiyo nikabidi nifanye, nikawa na vibe kwenye studio, nakuwa na vibe kupitiliza kuliko hata wale waliokuta. Kwa hiyo nikawa alipenda na ikawa hivyo.
Tukiachana hiyo ngoma moja iliyofanya remix, ngoma gani ambazo ushafanya mpaka sasa hivi ngapi?
Nimefanya takriban ngoma 10 ambazo zipo online, inamaanisha YouTube, Boomplay pamoja na Audiomack. Yeah.
Kuna video ngapi?
Nipo kwenye mchakato wa kufanya video kwa sababu nishakwambia ndo tupo under management na tulikuwa tumeanzisha tu label kama sisi kama group, lakini sasa hivi tuko under control, tunaweza kusema hivyo, ya polisi fulani wa Arusha Central. Ana connection pia na wasanii wakubwa ikiwemo Rayvanny.
Kwa hiyo ndio wanaotumanage sisi, na video tunafanya project. By the way, project ipo ni haijakamilika tu kwa sababu ya mambo ya shule na vitu kama hivyo.
Unajua tukizungumzia watu wa Arusha kuna watu wengi watajua labda hawajajua ni mziki gani labda unaufanya, unajua eh? Hebu tumezoea watu wa Arusha kwenye mambo magumu magumu, yani zile ngoma ngumu ngumu. Hebu waambie unaimba mziki wa aina gani?
Mimi napenda sana mziki wa Bongo Flava. Yeah, napenda R&B sana sana.
Kwa mambo ya kubembeleza bembeleza watoto.
Yeah, of course ndio.
Tuambie ngoma gani unaikubali katika ngoma zote ambao unaona hii popote pale nikienda naenda nayo.
Of course kila ngoma, kwa sababu najiamini, kila ngoma ilikuwa ni nzuri kwangu na nilifanya covers nyingi, lakini katika nyimbo listi zangu za nyimbo zote ambazo nimerelease online nina nyimbo mbili ambazo ni za kwangu.
Yaani mfano imetokea YouTube wamesema bana, sisi tunataka ushushe ngoma zote ubakize moja, unaacha ipi?
By the way, nitaacha Mnato.
Kwa nini Mnato?
Ni ngoma ambayo imependwa sana na siku, yani ilikuwa ni ngoma yenye vibe, unajua. Ngoma ambayo inaelezea maisha fulani hivi ambayo ni kitofauti, watu hawakutegemea kama unaweza kuishi maisha kama hayo. Yeah.
Hebu tupe kidogo verse moja kwenye Mnato tusikie.
Okay. Naishi maisha fulani, kiufupi mnyawezi, mwenyewe najikubali, kwanza mnipe pongezi. When I call you baby, baby, I don't mean you're my favorite. Yeah, when I call you baby, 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 can you be my favorite? Yani mimi nachiti so poa, tena ukizingua nachomoa, tena kama nakukera utajua, maana sichelewi kuzingua, oya baki na mnato.
Nyama sana. Kwa hiyo mwanangu akizingua wewe huna mambo mengi.
Nachomoa kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Real life ama?
Si ndio?
Bana, wewe umemsikia ni Deloyce kama unavyomsikia ngoma imeenda shule. Deloyce, ngoma zote 10 ni za mapenzi?
Hapana, nina ngoma ambayo nimeifanya ya kihuzuni zaidi ambayo inaelezea maisha yangu halisi ambayo ni ngoma yangu mwenyewe. Yeah, imeelezea maisha halisi kabisa, yani kabisa ni reality, yani kila nilichokiongea sijasema kwa sababu sijaimba kwa sababu ni msanii lazima uimbe hivi, hapana, ile ni reality ya maisha yangu.
Inaitwaje?
Inaitwa Nimekumisi.
Kwa kuna mtu shai kumumisi kwenye maisha.
By the way, ukiangalia neno unaweza kusema ni jina la msichana, hapana. Ni mama yangu nimemisi, nikisema sina maana kwamba amefariki, ila baadhi ya changamoto ambazo zilifanya mimi nikakaa mbali naye zimenifanya niseme neno nimekumisi, kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kutangatanga kwa watu, kuishi kwa ndugu. Kwa hiyo nimemisi yale maisha ya mama, unajua. Nipo Kigoma na Kigoma nimefika baada ya serikali kunipangia chuo huku. Kwa hiyo nimekuja Kigoma, nipo kwa ajili ya kimasomo zaidi.
Unasoma chuo lakini pia unafanya mziki. Wewe upande wako kwenye mambo ya music unaona na shule unavikava vipi?
Naweza kubalance kila kitu, ni uamuzi bro. Kwa hiyo yani lazima yani katika kitu kile unachokipenda ili kisipotee, lazima utafuta namna yoyote ukimanage hicho kitu, unajua. Kwa hiyo kwenye upande wa kusoma kama hivi, nimetoa project ndio ipo online na natembea. Mimi nakuwa ni mtu tu wa kuview pamoja na kushare ideas pamoja na kushare ideas kwenye simu, vitu kama hivyo. Lakini masomo yako pale pale, tofauti na nikiwa Arusha. Kumbuka nikiwa Arusha nitashawishika kufanya project nyingi tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu, nimeletwa Kigoma na nitafanya ile kazi iliyonileta Kigoma. Pia nikiandaa muda wangu vizuri kufanya kile ambacho kinanifanya niwe mpaka hapa sasa hivi nilipo kwenye interview.
Tegemee video lini?
Tutegemee video mwakani mapema sana. Na
Na itakuwa ni ngoma gani?
naweza nikasema tusubiri kidogo kwa sababu nina project mbili nilizofanya na zote zipo na video ambazo hazijakamilika. Kwa hiyo ngoma yoyote kati ya hizo naweza katoka. Niliyomshirikisha Darius Scott ambaye ni msanii wangu na ni msanii ambaye yuko kwenye Rigo Sound. Na bahati nzuri katika Rigo Sound tumepanua wigo kidogo, na huyo Darius Scott amefanya nyimbo zaidi na watu wa Nigeria, South Africa. Kwa hiyo kupitia hichi kipaji chetu. Kwa hiyo nina project naye ambayo tumefanya video soon, tunaweza nikaitoa.
The Piano Boy mimi nilijua ni labda ni producer tu, mambo ya kuimba hayumo, kumbe na yeye kwenye kuimba yumo.
Sana, sio kidogo.
Nyimbo ya Gucci wakati unaifanya uliwahi kumtagi Rayvanny labda kwenye nyimbo hiyo ama?
Nachomshukuru Mungu, ni wengi ambao walikuwa wanashangaa na bahati nzuri kupitia interview nitaweka ukweli wazi. Mr. Malolo ambao ndo huyu ambaye anatumanage au Afande Sele ana connection sana na Rayvanny. Alishawahi kupiga simu akampigia Rayvanny nikiwa niko pale studio, akamtumia project zangu na nyimbo ambayo nimefanya ya Rayvanny. Bro alinipa shout out sana. Rayvanny aliniambia dogo anajua na naomba Mr. Malolo msaidie kijana. Kwa hiyo that's why mpaka leo nipo under management. Kwa hiyo mpaka nafanya mziki Rayvanny ananipa msukumo sana kwa sababu kwanza cha kwanza ni role model, alafu kwanza nimemsikia wakati naongea naye na anakubali kazi zangu. Yeah.
Nafikiri hiyo ni moja ya hatua ambayo kwako unaiheshimu sana. Yani kitendo cha Rayvanny kusikia nyimbo yako afu kakupa mashavu, yani vitu kama hivyo, nafikiri ni kitu ambacho ni sio wengi wanatuma ngoma kwa wasanii wakubwa afu wanapewa majibu. Nafikiri hebu ni mimi nitaka niulize tu kitu kimoja. Rigo Sound, kipi ambacho sisi watazamaji hatukijui mnapokuwepo studio?
Kiukweli Rigo Sound kuna wasanii ambao tunafanya kila aina ya muziki dunia nzima. Ukitaka hip hop unawapata, ukipata nanili, ukitaka R&B unatupata, ukitaka mapiano unapata. Yaani kila aina ya muziki kwenye Rigo Sound wasanii wapo. Kwa hiyo ni wasanii wenye vibe, naweza nikawataja.
Sio mbaya, sio mbaya.
Naweza nikamtaja kuna Darius Scott, kuna Brick Jones au Beyonce, kuna Junior the Piano Boy, kuna Chao Boy au Champion Boy, then kuna Mr. Malolo pamoja na Pill OG. Hiyo ni group nzima pamoja na management. Yeah, of course.
Kwa wote wanahusika kwenye masuala ya kuingiza voice na vitu vingine.
Kabisa ndio.
Kwa maana yake mnaishi kama family.
Kabisa, kwa sababu hata anayetumanage tuna nyimbo naye.
Yaani
Kwa tushafanya nyimbo na Mr. Malolo na nyimbo trending sana. Na iliyonipa interview mara ya kwanza kufanya Radio 5 Arusha. Yeah.
YouTube umejiunga lini?
YouTube nimejiunga mara baada tu ya kufanya ile ngoma ya Rayvanny pamoja na Gucci mwaka 2018.
Instagram?
Vyote.
Posti yako ya kwanza Instagram ilikuwa inahusu nini na ilikuwa inazungumzia nini?
Instagram. Nakumbuka nilimposti Rayvanny akiwa nikiwa nazungumzia kwamba he is my role model. Yeah.
Kwenye Instagram tukienda kusearch pale tutakuta picha ngapi za watoto wa kike?
Naweza nikasema picha moja kama sikosei. Picha moja tu ya mama yangu mzazi.
Ya nani?
Yeah.
Heshima kwa mama.
Kabisa.
Asante sana. Yaani peke yake ndio kwenye Instagram tunampata.
Yeah, of course.
Huku wengine
Hapana, sijawahi posti yoyote.
mama hajawahi kukuuliza kuhusu
Kuhusu nini?
huku mbona kijana wangu bado,
Hapana, lakini hivyo vitu najua lazima atafahamu kwa sababu yeah, ni mtu mzima yule.
au sio? Ukiambiwa kwenye Instagram yako unataka kuna watu wote ulionao unatakiwa unfollow, bakiza watu wawili, unambakiza na nani?
Bakiza watu wawili tu. Nachomshukuru Mungu kwanza mama yangu yupo Instagram kwa sababu angekuwa wa kwanza kumbakiza. Kwa hiyo ningemwacha Simba la Simba Dangote, I mean Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny Vanny Boy.
Ikitokea Konde anakutaka, tuseme anasema dogo, mimi nataka nikuvute hapa, alafu Rayvanny anakutaka, alafu mtonyo mkubwa upo kwa Konde, mtonyo wa kawaida upo kwa Rayvanny, unaenda?
Kiukweli wanasema kila kitu ni hela, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa nafsi yangu kwa sababu namkubali Rayvanny Vanny Boy, naweza nikaenda kwa Rayvanny na sio kwa Harmonize.
The King Melody, hilo neno unalikumbuka lipo sehemu gani?
King Melody. Hapana.
Hakuna post ushawahi kupost kuandika The King Melody?
The King Melody. Of course, yeah, nishawahi kupost Instagram.
Ilikuwa ni picha aina gani?
Picha yangu.
Kwa nini The King Melody?
I'm the king of melody.
Why?
Because I know myself, you know. Kwa sababu kile ninachokifanya kingekuwa sio kizuri, kisingekuwa the sweet, unajua? Yeah, kwa hiyo I'm the king of that.
Msanii gani wewe unawishi kufanya naye collab kibongo?
Sina mwingine zaidi ya Rayvanny Vanny Boy.
Msanii gani wa kike unamkubali Tanzania ambao unasema huyu hata kama nishakuwa star nitahitaji tu nimtafute kwa ajili ya kufanya naye ngoma?
Msanii wa kike kwa Tanzania. Wasanii wa kike wengi wanafanya mziki na wanafanya vizuri sana, lakini naweza nikampa hii nafasi hii Naweza kumpelekea mwanadada Zuhura, I mean Zuchu. Yeah.
Kinachokuvutia kwa Zuchu ni kitu gani?
Anajua, yani ana ile, unajua kuna melody fulani ambayo anayo, ukitaka kufahamu mtu anajua kuimba ni sauti inayotoka kwa kifua au tumbo la Zuchu. Kwa hiyo napenda sana anavyoimba. I like the way she sing, no? Yeah.
Tabia gani wewe ukiwa shuleni ikitokea huwa inakukera sana?
Kusema kweli, yani inanikera pale ambapo nina shida alafu namwomba mtu anisaidie alafu ananikaushia.
Watu wanaokaushia wewe unawaambiaje? Yani pale ambapo yani unajua kuna sometimes huwezi kuwafikishia ujumbe. Wewe huwa unajisikiaje? Yani ili wajue tu unajisikiaje?
Huwa nakaa kimya, lakini wanafanya hivyo kwa sababu wanajua mimi ni mtu wa utani kila wakati. Kwa hiyo sometimes naumia sana kwa sababu naweza kukuta niko serious lakini watu wanachukulia utani na wanachukua vitu just easy.
Wakati unatoa nyimbo kama tatu nne hivi, DM yako ilikuwa inasemaje kwenye message za upande wa watoto wa kike?
Naomba urudie swali, sikuelewa sijui.
Yaani wakati umetoa nyimbo ya kwanza, ya pili mpaka ya tano, message za DM zilikuwa zinasemaje nyingi za watoto wa kike?
Yeah. Sio rahisi kukumbuka kwa kweli. Lakini watu wengi walikuwa wakija kunitafuta, unajua zile "I like the way you sing, you know?" Yaani walikuwa wanajigonga sana in short.
Ulishawahi kumkubalia hata mmoja kutoka DM
Eh, ndio.
na mkakoma naye mpaka sasa hivi?
Na hapana, sio mpaka sasa hivi, akizingua ni kama hivi ishachomoa.
Kwa hiyo kwenye kuchiti sio poa.
Ah, kawaida.
Ikitokea akatokea mtoto wa kike sasa hivi anasema Jose, mimi nakuelewa, alafu mimi nataka nisimame na wewe, ila nataka uwe mtu wangu, wewe unafanya?
Kama unavyojua mimi ni mwanaume na of course sio rahisi kukataa vitu kama hivi, unajua. Kwa hiyo utakuwa ready for everything, lakini kumbuka kuna vitu vingi vya kufanya, na kwa sasa hivi mimi siwezi kufikiria kama kusema kwamba huyu ndo mtu sahihi naweza nikamuoa. Watu wanabadilika, alafu kumbuka huu ni umri wa vijana, mambo ni mengi. Kwa hiyo ukizingua naweza nikachomoa pia.
Upo kwenye mahusiano kwa sasa?
Eh, ndio.
Unamwambiaje mpenzi wako sasa?
Sasa nikasema nampenda sana, nampenda mno, lakini ajue tu kwamba yani mimi nachiti so poa, tena ukizingua nachomoa, tena kama nakukera utajua, maana sichelewi kuzingua, tena baki na mnato. Hivyo nataka watulie.
Eh bani, hiyo imeenda, hiyo nimeikubali. Kwa hiyo mwanangu, wewe unamwambia yeye awe makini tu na wewe, au sio?
Yeah, sana. Yeah, of course.
Lakini huku pembeni pembeni, mfano tukitokea, yani tuseme ukichiti unakatwa kidole kimoja, wewe sasa ungekuwa umebaki na vingapi?
Ningekuwa kweli kwa uhalisia na siwezi kudanganya. Ningekuwa sio vidole tu, hata mikono imekatwa.
Huyu ni DELOYCE kama mlivyomsikia, mambo ni mengi ila muda ni mchache, lakini pia nafikiri kuna mengi tutazidi kuzungumza. Tuko naye, ni mwanafunzi lakini yupo Kigoma kwa sasa kwa ajili ya shule, lakini pia mziki wake anauendeleza kama ilivyo kawaida. Hebu sasa hivi kuna issue gani ambao ni plani ambao iliyopo kwa ajili ya surprise?
Kitu ambacho nimekiandaa zaidi ambacho naamini kitakuwa more surprised ni kurelease ngoma ambayo nimefanya na Derry Scott. Ni ngoma fulani kali sana. Naweza nikaitaja kwa jina ambalo itajulikana kwa jina la Melanin. Kwa ni nyimbo ambayo itakuwa worldwide, unajua.
Au huwezi kutuchimbia kidogo kidogo kamstari kidogo?
Melanin hapana, kwa sababu sidhani kama nimeruhusiwa kufanya hivyo. Hapa nahisi nimefanya makosa kufanya hivyo.
Anyway, basi anyway, hebu tumalize kwa radha ya nyimbo mbili ambazo unazikubali.
Au kutoka kwa msanii yoyote.
Yoyote yule ambayo unaona nikipiga cover yake huwa inatiki, ni wewe tu.
Oh. Nimekufungulia dunia ya mapenzi, weni wangu leo na kesho, nakupenda sikuachi, weni wangu I promise, like that, kama hivyo.
Dude lingine.
Wipe tears on my face, calm down. I don't feel good when I see my baby cry, and I got love for you. Believe me, I need you. I don't wanna lie. You talk about Jennifer, She the daughter of my aunt called Monica. Nothing going on, she's my sister. I'm not a terrorist. Don't be America. Hey, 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 hey. Nikilala na basi musisogele, utachezea moto. Kuna video zao na picha zao, moyo utaupa joto. Unanifuata nyuma nyuma, taki nitembee, yani kila choo tena
Lilian, ngoma gani ya Deloice unaielewa?
Nimekumisi.
Kwa nini nimekumisi?
Ah, mi nilipenda tu alivyokuwa anaimba, aliimba kwa feelings fulani hivi amazing. Yaani naipenda sana ile ngoma. Yaani katika ngoma zake zote ya kwanza nitaweka Nimekumisi.
Kitu gani Deloice akifanya kinaweza kikakukwaza?
Hapo alipokuja kutaja hapo kwamba kwenye ngoma zake ataiweka mkato badala niwekee hiyo Nimekumisi, imenikwaza sana.
Yaani ndio limekukwaza.
Imenikwaza sana.
Deloice unatakiwa ombe msamaha.
Inabidi nifanye hivyo.
Deloice umemfahamu kwa muda gani?
Ah, kwa mwaka sasa hivi takriban ni mwaka mmoja. Tumejuana tu hapo chuo, urafiki hivyo kupitia hizo nyimbo zake, na mimi nyimbo yake ya kwanza nikuja hiyo Nimekumisi, nimekuja kujua hii likizo tu. Aliituma hivi ndo nikaiona, ndo hapo nikaanza kuipenda tangu siku hiyo.
Mwamba, inakuwaje?
Fresh.
Naona umekaa kinyonge sana.
Ah, hamna, kawaida.
Kitu gani kwa Deloice kinakuvutia?
Ah, kitu kinachonivutia kwa Deloice ni talent yake alionayo, inanivutia sana.
Kwenye vitu ambavyo Deloice anavifanya kwenye mziki, yani tuseme labda tuseme kwenye mziki, mziki gani unauelewa wa Deloice au nyimbo gani unaikubali?
Naikubali Mnato.
Kwa nini Mnato?
Kwa sababu inaelezea maisha fulani hivi ambayo tunaishi, yani kwa sababu naishi naye na ni maisha ambayo tupo nayo kabisa, kwa nakubali.
Wewe unajikubali?
Najikubali ndio.
Wewe una cheat?
Kawaida.
Ah, kwenye ngoma kuna mstari mmoja unasema na cheat sio poa.
So poa.
Na ukizingua Wewe hapo unasema?
Nachomoa.
Ah, ni sawa. Ni sahihi. Ukizingua unapita hivi.
Kwa waone hatukaki kwenye mstari, kizingua tunatoka nje ya leli, au unasemaje?
Left.
Ah, bwana Deloice tunashukuru sana, lakini pia kitu kimoja ambacho watu hawakijui kwako. Kimoja tu cha mwisho.
Cha kwanza, mimi ni mtu ambaye anachangamka sana, lakini kitu ambacho nakichukia katika maisha yangu na wengi hawakifahamu, sipendi dharau, na nipo hivyo jinsi nilivyo, lakini ukinidharau na dharau mara mbili yako.
Hebu zungumza kuhusu Home TV Base, neno moja la mwisho.
By the way, kwanza cha kwanza nawashukuru sana Home TV Base kwa sababu wameniendelea kunipa support kuonyesha kwamba siwezi kukata tamaa na nina kitu na naamini nitafika mbali zaidi ya hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya TV online ambao it's good. Kwa hiyo wafuatilie sana na wasiache kusubscribe hapo.
Watu wa Arusha ni wagumu Nipe hip hop kidogo.
sana kama hivi yani. Sifanyi hip hop.
Kwenye hip hop au?
Ah, sivyo kabisa.
Asante sana. Home TV Base umefikia tamati ya kipindi chetu, lakini pia kadri siku zinavyozidi kwenda tutazidi kukuletea update mpya, lakini pia unachotakiwa kukifanya ni kuto kusahau kusubscribe kwa sababu ni kitu muhimu sana, ili update unazipata kwa wakati, lakini pia ili uwe unajua matukio yanavyoendelea lazima usubscribe, lakini pia ulike na ucomment kwa kile ambacho unakiona kinaenda vizuri, tutaishi nacho, haina shida. Ni Baba J kwenye kipindi, nipo na Deloice. Kutana wakati mwingine kwenye update zinazofuata, na kukumbusha pia subscribe, like na comment. Toka tuko pamoja.